Mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, karibu. Inua mikono tumwambie Bwana, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Bwana, tukupenda. Karibu tukuhitaji. Karibu kwa maisha yetu, tukuheshimu Bwana. Fanya mapenzi ya kwenye ibada. Shakatalebo silelele baba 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 baba. Kwenye nyumba zetu, kwenye maisha yangu Baba, nakuomba kwenye maisha yangu Baba. Shandele babo sala baba Elishadai, kwenye ndoa zetu, uweponi mwako shandala sala baba, kwenye watoto wetu Baba. Hebu inua mikono, mwambie Roho akaribie, fanya mapenzi ya karibu Baba. Nimengojea muda mrefu Baba, nimengojea, nakupenda, sina mwingine kwenye ibada. Yesu Baba, mwambie karibia, moyo unachoka Baba, maisha ni wewe nangojea, sina mwingine Baba. Sakatalabo kwenye maisha yangu, karibu Roho wa Bwana, nafungua moyo Baba, karibu Roho wa Bwana, nimelia sana,
Fanya mapenzi ya Bwana.
nimeumia sana Baba, nakupenda Roho wa Bwana.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Oh, kwenye ibada shakatala Baba Baba, oh,
Fanya mapenzi ya Bwana.
oh, ah,
Fanya mapenzi ya Bwana.
kwenye ibada, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, oh, kwenye biashara yangu na kwenye maisha yangu, nimegojeka muda mrefu.
Fanya mapenzi ya Bwana. Fanya mapenzi ya Bwana.
Ah, kwenye maisha yangu usinyamaze mbinguni Baba, Baba usichelewe, naumia, moyo wangu waumia Baba.
Fanya mapenzi ya Bwana. Fanya mapenzi ya Bwana.
Shakatalaba rababa. Hebu inua sauti, mwambie Baba, moyo wangu na kungoja. Mwambie Baba maisha yangu, mwambie Bwana karibia Roho, chochote Roho hajapanda, mwambie Bwana chochote sio kazi ya Roho, kwenye ibada kikatoke, kwenye ibada kikaishi. Mwambie Bwana kwenye ibada chochote sio kazi ya msalaba, mwambie Bwana kikaondoke. Mwambie Baba ni wewe tunangojea, hata kama ni dakika 2 bado ni wewe tunangojea, hata kama ni dakika 5 bado Bwana tunakungojea, hata kama ni dakika ngapi, maisha yetu yapate mwangaza. Yesu karibia Baba, karibia Yesu, karibia Yesu, karibu, karibu Bwana, karibu Roho, karibu Roho. Maroho imenitesa, maroho yamenionea, magonjwa yamenionea, umaskini umenionea, kuonewa Baba, umaskini umenionea. Karibu Roho, badilisha hali. Karibu Roho, badilisha hali. Karibu Roho, badilisha hali. Karibu Roho, badilisha hali. Karibu Roho, badilisha hali ya kwetu. Tumechekelewa sana. Karibu Roho, geuza hali yangu. Karibu Roho. Yule mama akajua nimekaa hapa miaka mingi, nani atamwambia Baba? Karibu Roho, Karibu nisitoke nilivyo, nisitoke nilivyo, nisitoke nilivyo, nisitoke nilivyo Baba. Oh, Bwana, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu kwa ndoa yangu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu kwa biashara yangu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu kwenye huduma ulionipa, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu kwenye moyo wangu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Baba, nakuita Bwana,
Fanya mapenzi ya Bwana.
nakungojea Bwana. Baba, nakupenda Baba.
Fanya mapenzi ya
Kwenye ujana wangu, kwenye uzee wangu Baba,
Fanya mapenzi ya Bwana.
kwenye madhabahu haya Baba, nakuheshimu Roho.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Kwenye ndoa yangu Yesu nakuita Bwana,
Fanya mapenzi ya Bwana.
kwenye watoto wangu nakupenda, nakupenda.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Thank you my Father. Thank you King of Glory. Tumekualika Roho wa Bwana, tumealika utukufu wa jina lako mahali hapa. Ukashuke utuhudumie, ukashuke utuponye. Kutana na mioyo yetu Bwana. Kutana na moyo wa mama anaumia, kutana na moyo wa mzee anaumia, kutana na moyo wa biashara iko karibu kuisha, kutana na moyo wa aina hiyo Bwana. Mapenzi imetesa huyu mama, ndoa imetesa huyu mama. Baba, kutana na moyo wake, kutana na moyo wake Yesu, kutana na moyo wake, kutana na nafsi yake, kutana na nafsi yake, kutana na nafsi ya mama. Yesu nakupenda Baba, inuliwa, nakuheshimu, pokea sifa zangu Baba. Thank you my Father. Thank you King of Glory. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Somebody say amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tukae kwa jina la Yesu Kristo. Ajiandae baada ya dakika kama 10 20, sitahubiri sana, lakini ningependa tuombe sana. Haleluya. Kama uko hapa wewe ni intercessor, uko mahali panapofaa, napenda maombi. Sasa dakika ni 10 peke yake zile Mungu ambazo ataniruhusu, hizo zingine niruhusu kila mtu ajiombee. Manake nilikwambia usipojiombea, haijalishi yule atakuombea, bado kuna nafasi imebaki. Haleluya. Nataka nikuletee injili ambayo Mungu ametia kwa moyo wangu nikiwa hapa. Sikuwa nimejiandaa, lakini akaniambia nikwambie hivi ya kwamba ni injili ya mapito ya utukufu. Mapito ya utukufu. Guza mtu mwambie mapito ya utukufu. Haleluya. Nataka nikuelezee mapito ya utukufu, alafu nitaomba kama vile Yesu atakavyonielekeza. Baba Askofu popote alipo, ni asante na shukuru na nyenyekea kuwa kwa haya madhabahu. Nataka tufungue, kila mmoja fungua kitabu chako Ayubu Mapito ya utukufu. Job chapter number 1 verse number 1. Napendaga kuwa na msomi. Job chapter number 1 verse number 1, Kiswahili ama ile lugha ambayo Mswahili msomi atasoma nayo. Job chapter number 1 verse number 1, mapito ya utukufu. Alafu tutakuwa tukiomba, manake Mungu aliniambia kuna watu mapito yao yametosha, wanafaa kuingia kwenye furaha. Kama uko hapo mapito yako imetosha, Roho aanze kukuinua kuweke kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Manake kuna watu wanapitianga hadi wanauliza Mungu, ni mpaka lini nitaishi kwa hii shida na taabu? Job chapter number 1, Ayubu 1 mstari wa kwanza wasemaje? Nisomee.
Tu. Naenda kusoma kwa uwezo wa Bwana. Kitabu ni kile cha Ayubu, kifungu cha kwanza mstari wa kwanza.
Aha.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi,
Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi,
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
jina lake ni Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja alikuwa
Sasa sikiza, mtu huyu anaitwa Ayubu, alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mnyoofu, hakuwa na dhambi yeyote.
ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Alikuwa mmoja wa watu waliomcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa sita.
Mstari ule wa 6
Wa sita wasemaje? Tukiteremka.
takusoma mstari ule wa 6.
Soma haraka.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa ilikuwa ni siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku umo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyanguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Wachia hapo, twende Luke chapter number 22. Luke 22, hapo pengine utajisomea baadaye. Luke chapter 22. Luke. Yesu ameinuliwa, nampenda sana Yesu. Luke 22 verse number 31.
Basi
Naomba nisomee 31 and verse number 32. Mapito ya kuleta utukufu.
kitabu ni kile cha Luka Mtakatifu
Luke 22 verse number 31 and 32.
22 verse 31.
Yasemaje maandiko?
Akasema Simoni,
Yesu akasema, Simioni, Simioni, tazama.
tazama, Shetani amewakamata nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Shetani hajawakamata. Soma vizuri, si mtu asome.
31. Akasema Simoni,
Akasema, Simioni, Simioni, shetani
tazama, Shetani
amewataka nyinyi, hajawakamata, aupate kuwakamata, kuwapepeta kama ngano.
amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe
Lakini Simioni, usijali, nimekuombea wewe.
ili imani yako isitindike.
Gusa mtu mwambie, nitakuombea imani yako isitingizike.
Nitakuombea. Nitakuombea ili imani yako.
Yesu akaangalia Simioni akamwambia, Simioni, Simioni, shetani amekutaka wewe, na Simioni haujafanya kosa lolote. Simioni haujatenda dhambi. Simioni haujakataa kutoa sadaka. Simioni haujakataa kutoa fungu la kumi. Simioni haujafanya usherati. Simioni haujadanganya, lakini shetani amekutaka. Hiyo ni kumaanisha ametafuta njia anaweza kukamata akakosa. Alipokosa njia akaomba nafasi, akauliza nafasi, amekutaka akupepete kama ngano. Lakini kuna kitu Yesu anaambia Simioni, amwambii nimekataza shetani, hapana. Amwambii nimepiga shetani teke, hapana. Anamwambia lakini Simioni, nimekuombea wewe ili wakati ambapo tutakuachilia kwa shetani, imani yako isije ikatikisika. Kuna masaa yanafika, Mungu anaangalia mteule, anasema nataka kukuinua, lakini kuna mapito, kuna mitihani lazima upitie. Na juu Mungu apitishangi mtu, masaa ingine anakuachilia. Maandiko inasema akamwambia Simioni, shetani amekutaka, lakini nitakuombea utakapopitia. Simioni, Simioni, utakapoimarika. Manake shetani anadhani ataomba nafasi ya kuharibu, lakini ajui nafasi ambayo ameomba ndio italeta promotion. Kuna masaa mapito ndio inatuinua. Kuna masaa mapito ndio inafanya tujue Mungu zaidi.
Amen. Yes.
Kuna masaa mapito ndio inasimamisha ndoa zetu zinakuwa imara zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Waliodhani walipewa nafasi watutese, watuangamize, waambia kwamba hapana, tulikuwa tupitie tu mapito yetu tunapita.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Tukimalizia kupita, utukufu aliotuweka kwa mapito nao sio ule tutachomoka nao, tutachomoka na utukufu wa juu.
Yes. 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 Amen.
Nasikia niambie mtu ya kwamba your glory is coming.
Yes. Amen.
Utukufu wako uko kwa barabara.
Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Maandiko inasema Ayubu ya kwamba na nikaona mtu mmoja mkamilifu, hajafanyia mtu yeyote dhambi, hajakosea mtu yeyote, lakini kwenye harakati za shetani kutembea akaona moto unawaka mahali, akajaribu kunguza ikakataa, akaenda mbele za Mungu akaulizwa, umenionea Ayubu? Akasema nimemuona, lakini kuna ukuta wa moto. Umenionea hiyo biashara, nimeiona, lakini imezungukwa na ukuta wa moto.
Amen.
Hii inahubiria mtu ambaye amekuwa akisimamia Mungu lakini anapitia mapito.
Amen. Yes.
Nikwambie ya kwamba mapito hayatakuua, yanaleta promotion, na wanaofanya upitie hao hao watakuinamia. Manake Mungu anasema wakisha kupitisha kile kinatokea chini ya kichungi chao sio kile waliweka.
Yes. Yes.
Siku moja nikaambia mtu, tukianza kuchunga vitu kama ni chai tunachunga, tunaachanga majani juu, kile ambacho hatuhitaji tunakiacha juu, na kile cha dhamana kinaenda chini. Nasikia nikwambie, mapito yatafanya kile Mungu hahitaji kiachwe juu, na sisi wa dhamana. Nasikia sauti nasema ya kwamba ndoa yako wameipitisha ya kutosha, machozi ya kutosha, dhamana yako inakuja.
Yes.
Manake masaa ya mapito, masaa ya kilio, Yesu anasema no, menemene tekeli na peresi.
Yes. Yes.
Yani kuna mahali kunaandikwa alivyopitia imetosha, alivyoonewa imetosha, alivyoliwa imetosha, na kile kitatokea sio kile walianza kutesa. Yule mama walianza kutesa sio yule atatokea chini. Yule mzee walianza kupitisha sio yule mzee atatokea chini. Waliweka mzee mwenye hafai kwenye mateso, yule atatokea chini ni mzee anayefaa. Job 42 verse number 5. Sitaki kuhubiri sana, nataka tuombe. Maana nikiwa pale Mungu ameniambia kuna expiry date ya mateso, kuna masaa yanafika expiry date inakuwa. Job 42 verse number 5. Shetani ameomba nafasi, amegusa watoto. Shetani ameomba nafasi, amegusa biashara.
Ameomba nafasi, amegusa afya. Ayubu akabaki akilia akiwa amejaa vidonda. Shetani ameomba nafasi, lakini Ayubu mwenyewe anaongea. Na saa hii nasikia kuna mtu ataongea, kuna mtu atapaza sauti aseme kama Ayubu nami nitaongea. Job chapter 42 verse number 5. Ayubu anaongea.
Kitabu ni hiyo Ayubu 42 verse 5.
Verse number.
Nilikuwa nimesikia habari zako, habari zako
Nilikuwa nasikia habari za Mungu kwa kusikia na masikio,
kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
lakini mateso ilipokuja, lakini wakati ndoa ilipowekwa kwa mizani, lakini wakati ambapo biashara iliwekwa kwa mizani, Ayubu anasema macho yangu yamemuona Bwana.
Yeah. Yes.
Niko hapa kuambia mtu ya kwamba macho yako yatamuona Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Manake umeangalia mateso miaka mingi, umeangalia shida miaka mingi, ukaangalia delay miaka mingi, ukaangalia kuzunguka mahali pamoja miaka mingi.
Hallelujah. Amen. Yes.
Nasikia sauti inasema maisha yako na macho yako yataanza kuona Bwana. Manake shetani alidhani ya kwamba tukingusa afya ya Ayubu, Ayubu atamtukana Bwana. Yaani kuna mtu amepitia hadi watu wanakucheka, wanaulizana kwani huyo Mungu wenyu? Yaani kuna mtu amepitia to a point ya kwamba hata huwezi tolea watu ushuhuda, lakini bado unapenda Yesu. Niko hapa niseme na wewe ya kwamba Yesu hajawahi achilia mtoto wake. Yesu hajawahi achilia, na kazi njema ameanzisha, hiyo hiyo kazi njema anaikamilisha. Wewe ambaye uko hapa kwa jina la Yesu, na masaa ya mateso imeisha, malaika atumwe kwako akuchukue, akuweke mahali pa heshima. Manake kuna masaa yanafika mpaka Mungu anaona haifai tena. Kuna masaa yanafika hadi Mungu anaona haifai tena tuteseke. Manake nilikuwa nauliza swali, itajulikanaje kuna Mungu kama wale wanaitanishwa na Mungu wanapitia mateso? Itajulikanaje kuna Mungu kama wale wanaitishana na Mungu hawatoki kwenye shida? Itajulikanaje kuna Mungu kama bado watu wakiingia Illuminati ndio wanakuwa matajiri? Hapana, hiyo lazima igeuke.
Jesus name.
Wanaotafuta Mungu wawe matajiri, wanaoenda kwa wachawi wahangaike.
Yes.
Na leo kwa jina la Yesu, yote anakuendea kinyume hangaike.
Jesus name. Amen. Yes.
Natumwa na Bwana ni nene, yote anakutaabisha.
Yes. Yes.
Aliyeomba ruhusa akutaabishe, maisha yake yaanze kutaabika, nawe maisha yako ichomoke.
Yes. Hallelujah.
Daudi anasema nimenasuka kwenye mtego, waliniwekea mtego, Bwana akaninasua.
Yes.
Nasikia sauti inasema mitego amekuwekea, kuna mkono utakunyakua kabla mtego haujakukamata kukutesa, mkono wa Bwana utakuchukua.
Yes.
Somebody say I receive.
I receive it.
Manake masaa yanafika, mateso yanakuwa ni ya kujenga huduma zetu. Yaani kuna madharau inafanyika kwenye madhabahu, yaani kuna madharau kwa sababu ndio umeanza kuimba. Wale ambao wako juu wanakuonyesha madharau. Yaani kuna madharau inafanyikanga ndio introduce utukufu.
Yes. Yes.
Yaani watu wanaona ndoa yako wanaanza kuidharau, huyu ameolewa na mzee wa aina gani? Yaani kuna madharau ndio inatangulizanga utukufu. Wote waambiwe ya kwamba aibu ulioingia ilikuwa inatanguliza utukufu. Baada ya aibu kuna heshima kubwa inashuka. Sijui ni nani naambia ya kwamba baada ya machozi, lakini kuna kitu Simeoni anaambiwa, utakapopita kwenye mizani chunga sana imani yako. Manake nimekuta watu wanatoka kanisani wanaenda kwa wachawi, wanatoka kanisani wanaenda kwa tumabendera eti ya manabii. No, wakati imani itajaribiwa, onyesha shetani ya kwamba utasimama imara. Manake Yesu atakukujia mahali alikuacha.
Amen.
Yesu hawezi akakutafuta.
Amen.
Simeoni, Simeoni, nimeona mitihani ya mateso. Simeoni, Simeoni, shetani ameomba ruhusa. Haujakosea mtu yeyote. Ushaipitia mapito kwa familia, mahali umeolewa ukauliza nilikosea nani? Ushaikataliwa na watu mpaka ukaulizia ni nini hicho nastahili kufanya? Maanake kile ungefanya umefanya, Yaani ushaiwekwa mahali na watu hadi ukauliza Mungu ni wapi nimebakisha. Yaani watu wanapitia. Unakutana na mtu anaongea peke yake analia. Nakutana na mtu kwenye ibada analia. Maanake anauliza huyu mzee, chochote ningefanya ndo isimame nimefanya. Ni nini ingine nafaa kuongezea? Na bado nikifanya aoni. Yaani kuna watu maisha yao imekuwa ni kama mitihani migumu. Kuna watu utakutana nao, utakwambia pastor, maisha yangu haijai kuwa na raha ya kudumu. Nikipata raha kabla nifurahie, kuna kitu inatokeanga katikati ya raha, inaniibia raha. Wakati naona ni kama mzee amekuwa sawa, kuna kitu inatokeanga. Wakati naona ni kama tumeanza kuwa na pesa, ndio mzee anabadilika. Manake kuna mchawi mahali aliomba ruhusa akutese. Leo hiyo mahali aliomba ruhusa tunaenda, tunasema haifai tena ukateswa, na ile raha itashuka, haitakuwa ni raha ya kuingililiwa na yeyote. Na kwa jina la Yesu, mahali popote raha yako imefungiwa, tunaiendea kwa jina la Yesu. Somebody say fire. Somebody fire. Somebody shout fire.
Fire!
Somebody fire.
Fire!
Somebody fire.
Fire!
It is by faith ya kwamba tunatoka mahali pengine.
Amen.
Simeoni anaambiwa na kuombea ya kwamba imani yako imarike. Walidhani mapito itatufukuza mbali na Yesu. Mapito ikafanya tukaribie Yesu. Wakadhani wakiongezea mapito tutatusi Yesu. Walipoongezea, mimi kama Ana nikalia zaidi, manake Penina ameongezea chuki, aniachilii. Yaani kuna mtu ako na Penina tu wa kuhakikishanga maisha yako haina raha.
Amen.
Akiona tu Ana anapita ndio amenunuliwa kanguo mpya na mzee tasa. Yaani kuna watu wanakukumbushanga ya kale tu. Ushaikutana tu na mtu mna argue kidogo na sister yako anakuambia unajifanyanga na vile kitu inangusa roho, maana hicho ulipitia ilikuwa ni uchungu. Yaani wamezoea kukukumbusha. Mungu afanye muujiza usahau uliopitia. Afanye muujiza iwe hawawezi wakakukumbusha ya kale. Ayubu anasema nilikuwa nasikia, lakini sasa macho. Walio na baraka za Ayubu walikuja kufurahia na wewe na yeye. Hakuna mtu alimkumbusha eti ulikuwa na vidonda vinanuka. No, baraka zilifunika mapito. Si Mungu aachilie baraka zifunike mapito. Wamekucheka kwa ploti sababu ya ndoa yako. Si Mungu aachilie baraka zifunike aibu yote. Walioona aibu yako wakuje kusherehekea na wewe. Somebody shout, I receive. I receive. Somebody, I receive. Pokea kwa jina la Yesu. Nikiwa pale Mungu akaniambia, mwanangu, watu wana mioyo inavunja damu, lakini sura zinatabasamu. Mioyo inavunja damu, lakini ukimsalimia na sura inatabasamu. Yaani kuna watu machozi yao na uchungu wao unajulikana na giza, maana hakuna mtu wa kuelezea. Unangojanga tu ukiwa peke yako ndio uchungu unakuinukia. Maana ukitafuta mtu wa kueleza hayupo, mtu wa kukuelewa hayupo. Ayubu angeelezea nani ya kwamba hajakosea Mungu ili hali vyote vimeisha? Nani angeelewa Ayubu ya kwamba hana makosa alifanya? Yaani kuna watu wakiona unapitia wanasema ni kwa sababu, wanaanza kukuekelea na hakuna kitu umefanya. Si leo Bwana awaibishe na kila machozi unalianga usiku peke yako, si kwenye kitanda kitambaya kitoke mbinguni. Ufunuo maandiko inasema, na nikaona kitambaa na kikachukuliwa na machozi ikapanguzwa. Hiyo machozi unalia kwa siri, kuna mmoja anaionanga kwa siri, anaiona kwa siri atakujibu kwa wazi. Waliangalia ukiteseka, walikuwa na uwezo wa kukusaidia wakakuondokea, lakini waambiwa ya kwamba Walikuondokea ili Yesu akusaidie. Wachana na wao, usiwakimbize. Waliondoka, Yesu aingililie. Kuna masaa the more unatoa, the more zinaisha. Hadi unauliza ni kutoa natoa vibaya. The more unajitahidi kupanda, the more kwako unapandiwa mabaya. Hadi unajiuliza kwani nafanya mabaya. Shaifika mahali mpaka unatamani kujaribu madhabahu ingine, hadi unakaa unashindwa, what is not happening? Kama ni kuombewa nimeombewa, kama ni nini nimefanyiwa. Maanake mapito ambayo ni Mungu ameruhusu, yeye mwenyewe ndiye anakujanga kuiondoa. Kama uko hapo unapitia mapito ya mbingu, nasema Yesu ashuke kwako leo na kuondoe pasipo na kuuliza chochote. Hii sio ya kuvunja madhabahu, hii sio ya kutoa sadaka, hii ni Mungu aliachilia kuimarishe. Kwa jina la Yesu Kristo nasema uimarishwe na Bwana, na hiyo mapito haijakuja kukuangamiza, imekuja kukujenga. Napenda Ana. Maandiko inasema kila wakati akienda alikuwa anaanguka mbele ya madhabahu. Maana Ana alijua shida yake, kajua mimi ni tasa, na kwa sababu Ana Penina ameniadvertise, najulikana kila mahali mimi ni tasa. Rafiki amekuadvertise, kila mtu anajua ndoa yako sio sawa. Kila mtu amekuadvertise, anajua vile kwenyu ushago muko, washa kusema. Kwa hivyo hauna mahali ya kujificha, lakini una mahali ya kukimbilia. Mahali ya kujificha hakuna, lakini kuna mahali unaweza ukakimbilia. Kutokana na story ya Penina, kila mtu akiona Ana alikuwa anaona tasa. Kuna watu hata ukuwe mzuri aje, unakuwa mzuri kwa ndoa, unaambiwa ni kujifanya. Mother in law anakuangalia, hiyo hakuna uzuri, ni kujifanya. Chunga, yani the more unajaribu, the more wanaharibu. The more unajaribu, the more wanaharibu. Mpaka mioyo ingine imekuwa ngumu juu ya mapito. Mimi inafika mahali ukiwaangalia watu wako sawa nje, lakini kuna mioyo inatoa harufu ya joto ya mapito. Kuna watu mioyo ni mizito na bado wanaita Yesu. Nimesema kabla adui hajakufikisha mahali alikuwa anataka, Yesu atakukujia. Kabla nimekutana na watu kadhaa na waangalie, Mungu ananiambia huyu ugonjwa yake hawezi akaambia watu, manake iko na aibu. Lakini Mungu ananiambia mwambie ya kwamba hiyo ugonjwa ya aibu, hapo ndio utukufu wangu upo. Wakati amedhani hawezi ongea na watu, kuna mbingu unaweza ongelesha. Yaani kuna watu mateso anapita kwa ndoa, utamuelezea nani? Na hata ukianza kueleza lazima uelezee juu juu, maanake hizo zingine ni aibu. Alafu Yesu anakuangalia anasema, nilikuachilia hapo ili ni deal na moyo wako. Hiyo mapito ukitopoa, nawe moyo wako utakuwa wa dhahabu. Manake hapo umepitia, haujapitia kuharibiwa, umepitia ni kutengeneza. Kabla dakika 10-20 ziishe, Mungu anaambia Suleimani, babako Daudi amepigana, lakini nitakupea amani pande zote. Nasikia kuna mtu amepigana ya kutosha, pokea amani pande zote. Nataka tuombe dakika chache. Nataka tumwambie Bwana yale ambayo yametoka kwako Yesu Kristo, kuja tuondolee. Simama na miguu yako. Nataka ujipeleke mbele za Bwana, ujipeleke mbele za kiti cha enzi. Nataka ujipeleke umwambie Bwana, kama haya mapito ilikuwa imebeba utukufu, basi wacha utukufu wako uje kwangu. Kama haya mapito yalikuwa yamebeba utukufu, basi nimengojea, basi nimeumia, basi nimepitia. Mwambie Bwana, basi harakisha, manake moyo una uchungu, manake Bwana silali, nimeombewa, nimefanya kile ningefanya.
Nimetoa dhabihu, nimefanya kile ningefanya, lakini bado mapito yamesimama, lakini bado magonjwa yamesimama. Hebu inua mikono, mwambie Bwana niko hapa. Mwelezee mapito ya moyo wako. Hebu inua mikono, mwelezee Bwana habari za maisha yako. Hebu inua mikono, mwambie Bwana yale ningefanya nichomoke nilifanya. Nilipoenda kwa mtumishi, kile alinielezea nifanye nilifanya, lakini bado matokeo, lakini bado. Mwambie Bwana kile unataka na mimi. Ayubu hajafanya dhambi, Petero hajafanya dhambi, lakini shetani ameomba ruhusa. Sijui nani aliomba ruhusa akupitishe, lakini nasikia sauti inasema ya kwamba leo Bwana atakuchomoa na mahali atakuweka ni kwa utukufu. Leo Bwana atakuchomoa na mahali Yesu atakuchomoa. Somebody somewhere, angalia mapito ambayo imekaa kuwa permanent. Angalia mapito ambayo ni kama ichomoki. Angalia mapito ambayo ni kama imekawia sana. Angalia mapito ambayo inakaa ni kama imekuumiza. Umwambie Baba, oh shaka pakando. Mwambie Bwana nitumie msaada. Mwambie Yesu tumana. Manake Yesu aliambia Pita na kuombea utakapochomoka. Kuna sauti inasema masaa ya kuchomoka kwenye roho ya delay, kwenye roho ya umaskini, kwenye roho ya magonjwa, kwenye roho masaa ya kuchomoka kwenye aibu, masaa. Somebody tell Father, ambia Bwana nichomoe Baba, ambia Yesu nichomoe, ambia Yesu nichomoe, ambia Yesu nichomoe, ambia Yesu nichomoe. Inua sauti, ambia Baba, naachilia moyo, naachilia roho, naachilia hii ugonjwa, hii ndoa, hii biashara. Ambia Father, shale baba usale la baba. Ambia Yesu Kristo, ambia Ebeneza, ambia Jehova, nichomoe, nichomoe. Ambia Bwana, anasema niite. Anakalia, anakalia, anakamwambia Bwana, ukiangalia mateso yangu, ni nani atamulilia Bwana? Amwambie Baba, nani atamulilia Bwana? Amwambie Jehova, nani atamwambia nimekawia kwenye shida hii, nimekaa kwenye mapito haya, nimekaa. Nani atamwambia Bwana? Yesu akaangalia, akaambia Israeli, mlivyozunguka kwenye mlima imetosha. Nasikia sauti inasema, ulivyozunguka kwenye shida ya ndoa imetosha, ulivyozunguka kwenye delay. Somebody somewhere, la baba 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 shana la bosia talaba.
Alabasharabo. Rekezekelebo sharabo sharaba.
Chukua dakika mbili, mwambie Yesu nikujie, mwambie Bwana nichomoe, mwambie Baba, waliomba ruhusa wanipepete, masaa yao yameisha. Waliomba ruhusa wapepete afya yangu, wapepete ndoa yangu, masaa yao sema yanaisha, sema yanaisha, masaa yao, masaa yao. Naona maandiko inaandikwa ya kwamba yameisha, ya kwamba yameisha, ya kwamba yameisha. Somebody somewhere. Oh, shana la bosia. Yes, Lord. I love you, King of Glory. Yesu nakupenda.
Ay, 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 ay.
Oh, oh. Yesu nakuinua Bwana, nakutamani. Uko hapo, ni wewe nilikuwa nimetumwa kwako. Uko hapo unasema, Pastor, kile ningefanya nilifanya, lakini bado. Karibia kwenye madhabahu. Kama uko hapo unasema, Pastor, niko na hitaji, ni kama ni mimi, karibia kwenye madhabahu. Maanake nikimaliza hii tunaenda. Unaweza ukakimbia, unaweza ukakimbia, unaweza ukakimbia. Kakuja ukamwambia Bwana ni mimi. Ukamwambia Yesu kile ningefanya, Yesu nilifanya. Unaweza ukakimbia ukamwambia Bwana, Ni nani ataelewa mapito ya moyo wangu? Ni nani nitaelezea mapito ya ndoa yangu? Ni nani basi nitaelezea? Ni nani basi atanielewa? Ni nani basi? Ukifika kama anajiachilie na utaje pito lako. Ukifika we inua tu mikono, Yesu ako hapa. Ukifika we inua mikono tu, mwambie tu Bwana ninakupenda. Mwambie Bwana ulibadilisha hali ya wengi, ulibadilisha hali ya Daudi akawa mfalme, ulibadilisha hali, magonjwa yanapona, kila hali inabadilishwa, kila hali inabadilishwa. Na katikati yetu kuna pita malaika ambaye anabadilisha hali, ambaye anabadilisha hali. Katikati yetu kuna tembea malaika, anasema mlivyokaa kwa hiyo nafasi imetosha, mlivyozunguka kwenye huo mlima imetosha, mlivyozunguka. Na achilia moto wa Roho, na achilia moto, na achilia moto. Mkujiwe na malaika, mkujiwe na Yesu. Nasema anzeni kuchomoka, nasema kwa hiyo mateso, nasema kwa hiyo machozi, nasema chomokeni, nasema chomoka. Masaa, masaa yamefika, nasema chomoka, nasema chomoka. Yes, yes, chomoka twende, nasema twende. Hao waliotesa maisha yako waiachilie, waiachilie, waiachilie. Yes, ndio, ndio tunaenda, ndio, ndio mami. Nasema hayo machozi yanapanguzwa, hayo machozi yanapanguzwa, hayo machozi, hayo machozi. Yesu anasema waliomba ruhusa, masaa yao yameisha, masaa yao yameisha. Inua sauti, uchungu wa moyo achilia, wasamee, wasamee, achilia. Yes, yes. Shalabababa, shakataba, labababa. Guswa na malaika, guswa na mbingu, na achilia mbingu zilizo wazi, na achilia. Somebody, somebody, somebody. Yes, yes, yes. Magonjwa, magonjwa, achilia, nasema achilia. Yes, nimetumwa na Roho, na Roho. Uchomoke kwa machozi, chomoka kwa machozi, chomoka kwa machozi. Hali ya machozi ikuachilia. Chomoka, chomoka. Masaa yao ya kukutesa yameisha. Chomoka, chomoka. Masaa ya mateso yameisha, masaa ya machozi yameisha. Yesu, chochote shakakaka la papa roho la kakakaka la papa oh shakakaka. Yes, chomoka, chomoka, chomoka. Yamefika mwisho. Mateso, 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 masaa ya magonjwa, magonjwa, kila roho achilia na waandikia, yamefika mwisho, yamefika mwisho. Achilia, achilia raka, achilia raka, achilia raka. Masaa, alama ya baraka, alama ya baraka, pokea na achilia alama, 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 alama ya baraka, alama. Masaa ni ya kuondoka, twende, dondoka, alama ya baraka. Chomoka, twende, chomoka, twende, twende, na kuvusha hapo alikuweka, na kuvusha, na kuvusha. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, na achilia malaika. Operation, operation. Nimeona malaika, nimeona. Yes, yes, yes. Twende mami, shaka baba, masaa, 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 masaa. Naachilia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia, naachilia moto, naachilia moto, naachilia. Pokea, pokea machozi. Yesu Baba, huyu mama moyo wake maswali Maswali, pokea majibu, pokea, pokea. Aliyetumwa akutese, huyo natesa, huyo natesa, huyo natesa. Aliyetumwa awahangaishe, huyo nahangaisha. By fire, the glory. Oh, daughter, daughter of Zion, daughter of Zion, shakakaka. Yes, yes. Yesu anasema anatuchomoa, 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 anatuchomoa kwenye mateso, kwenye vilio, anatuchomoa, anatuchomoa masaa. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, damu ya dhamana ya Yesu msalabani Baba ameniweka huru. Yesu nakuinua Yesu, Yesu nakupenda, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, sema nami, uwepo Bwana. Shalababababababo selelele baba baba. Nimevumilia sana Baba, uchungu wa moyo wangu, mateso niondole Baba, maumivu ya moyo, maumivu ya moyo niondole. Inua mikono tumwambie Yesu wetu Baba, uwepo Baba. Inua sauti tumwambie Bwana, uwepo Bwana, uwepo na upenda, uwepo Bwana. Yesu nakupenda, uwepo Bwana, mwambie Bwana uwe na upenda uwepo, uwepo wa Roho wa Bwana, uwepo wa uponyaji kwa watazamaji wanaotutazama, uwepo tunasema uwepo kwenye uchungu wa moyo. Shana la baba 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 baba, kwenye ndoa zetu, kwenye uchungu wa moyo, kwenye uchungu wa moyo Baba. Yesu naomba Baba, naomba Uchungu wa moyo wangu,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
tazama machozi, tazama maisha yangu
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana, tazama maisha yangu
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Baba. Tangu lini Baba,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
hali kama mpaka lini Baba, kwenye maswali ya moyo?
Uwepo wako Bwana
Pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu, pokea.
uwe nami.
Baba, mupe majibu.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Baba, mupe majibu ya moyo. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mama, omba. Inua mikono tumwambie Bwana,
Utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
ameona machozi. Baba namupenda, usichoke mama, nasema.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Inua mikono tumwambie Baba, inua mikono tuseme naye, inua mikono tumwambie Baba, nasema,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
mwambie Yesu yote, mueleze Yesu, mueleze Yesu, usichoke sababu ya mapito, mweleze Baba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Shakatalabo sakatalabo sietele, anaona Baba Yesu. Mimi nasema tena, omba, omba, utafute uso
Omba, omba, utafute uso